Wakati sekeseke la Kevin Yondani, Juma Abdul pamoja na Andrew Vincent Dante ambalo limechukua sura mpya kwenye klabu ya soka ya Yanga, na ripoti ambazo zinazungumzwa ama taarifa ambazo zinazungumzwa ni kwamba wachezaji hao wanadai mishahara yao ya muda ambayo hawajalipwa kwa kipindi kirefu, kwa maana malimbikizo ya mishahara ambayo wamekuwa wakidai kwenye klabu hiyo yenye mita yake ya Twiga pamoja na Jangwani. Sasa kuna taarifa nyingine mpya ukiachana na taarifa za kina Kevin Yondani, Andrew Vincent Dante pamoja na Juma Abdul. Breaking nyingine ambayo taarifa zinazungumzwa za chini chini, hii ni mpya niko nayo na nitakuletea hapa uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinazungumzwa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa kuweza kushare na mtu mwingine wa karibu ili naye pia awe sehemu ya kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo atakuwepo. Usitumie nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuweza kumsimulia mtu ama kuanza kumsimulia mtu kuhusiana na taarifa mbalimbali. Mwambie tu ajiunge na sisi kwa kusubscribe. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa baada ya kusemekana kwamba Kevin Yondani, Andrew Vincent Dante pamoja na Juma Abdul kugomea mazoezini kisa kudai malimbikizo ya mishahara yao, bado imeendelea kutanda hali ya sintofahamu na imeanza kuzungumzwa taarifa za chini chini kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani kwamba kuna taarifa zinazodaiwa kwamba za chini chini, kocha mkuu wa klabu hiyo Mwinyi Zahera naye ameweka mgomo kuweza kurudi Tanzania mpaka alipwe pesa zake. Hizi ni taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba ni za chini chini kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Taarifa za ndani zinadai kuwa kocha Zahera wakati akifundisha Yanga kwa msimu uliomalizika, na uzungumzia msimu 2018 2019, kuna baadhi ya gharama alikuwa akizitoa kwenye timu kama vile kuisafirisha timu, posho za wachezaji na mambo mengine ambayo yote haya alikuwa akizama mfukoni mwake na kuweza kuisaidia klabu ama kuweza kuitolea pesa hizo klabu kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mengine ama mambo mengine pia aweze kuendelea ndani ya klabu hiyo. Na mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza, kocha mkuu Mwinyi Zahera bado hajarejea nchini Tanzania, na tulipewa taarifa kwamba yuko nchini Ufaransa ambako ameenda kwa ajili ya mapumziko baada ya kumaliza majukumu na timu ya taifa ya DR Congo ambayo ilikuwepo kwenye michuano ya AFCON kwa mwaka huu 2019. Lakini wamekuwa wakisema kwamba kocha atarejea wakati wote kuanzia sasa, anatarajiwa kurejea hapa nchini. Sasa hizi ni zile za chini chini ambazo zinazungumzwa kwamba jamaa amegoma kurejea nchini, ikidaiwa ni kwamba na yeye pia ni mtu ambaye anadai pesa zake kwenye klabu hiyo ya Yanga kwa namna ambavyo imeripotiwa. Kwa hiyo hizi ni za chini chini na huenda lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja, kwa sababu tunamsubiria ama kocha amesubiriwa kwa muda mpaka sasa na hajarejea ama hajajiunga na kikosi, na badala yake amekuwepo kocha msaidizi ambaye ameendelea na programu za mazoezi kwa wachezaji ambao wako kambini pale mkoani Morogoro. Namzungumzia Noel Mwandila ambaye ndo yuko na kikosi cha Yanga mpaka sasa. Kwa hizo ni taarifa ambazo zimenifikia nikaona pia nikusogezee uweze kufahamu fununu na vitu ambavyo vinazungumzwa. Kwa hiyo ni sura nyingine ambayo imechukua nafasi kwenye klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo huenda wakimaliza kusovu issue ya kina Yondani, tukasikia pia issue ya Mwinyi Zahera na yenyewe ikisoviwa ama mambo yakienda vizuri na yakamalizika, na tukaona watu hawa wakirejea ama wakiendelea na kazi kama kawaida kwenye kikosi cha Yanga. Baki na sisi kwa sababu tutahakikisha kwamba tunaendelea kufuatilia na kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa sasa, ambayo imechukua sura mpya ama imekuwa na sintofahamu kwa kipindi hiki. Kabla hata ligi kuu haijaanza, tumeanza kuona vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa, lakini nafikiri uongozi utasolve na mambo yatakwenda vizuri.
Maoni yako ni yapi? Andike, alafu mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Maoni yako ukiandika, kumbuka hutakiwi kuvunja sheria na kanuni na utaratibu ambao umewekwa. Unafahamu vizuri sheria ya mitandao ya kijamii.